Leo mkononi kwangu nimeshika Microsoft Surface hapa. Ni moja ya PC ambayo unaweza ukaitumia 2 in 1. Inamaanisha kwamba unaweza kutumia kama tablet ya kawaida, lakini vile vile unaweza ukatumia kama PC ya kawaida. Sasa kama unatamani kuifahamu vizuri zaidi, basi sio mbaya, nimekuandalia video kuihusu. Lakini kabla sijakueleza mengi, ikitokezea unahitaji hizi Microsoft Surface, basi unaweza ukanicheki kwa WhatsApp namba 0656 94 81 90, lakini ukizihitaji kwa haraka zaidi basi unaweza ukanipigia. Sasa kama nilivyokuelezea awali, hizi zinaitwa Microsoft Surface, ni moja ya PC ambazo ni za Microsoft. Na hizi jamani ni PC za Windows jamani, msijukazani kwamba ni tablet, hapana. Hii ni PC ya Windows na unaweza ukaipata katika Windows 10, lakini vile vile unaweza ukaipata katika Windows 11. Na hii uzuri wake kwamba ni touch screen. Kwa hiyo ukihitaji unaweza kutumia kama tablet kama unavyoiona hapa, lakini kama utahitaji pengine kutumia na keyboard basi sio mbaya, unaweza kutumia na keyboard yake vizuri kabisa. Na uzuri wake ni touch, na unaweza ukatouch vizuri kabisa. Na kitu kizuri zaidi ni kwamba inakuja na mfumo wa peni. Kwa hiyo kwa wale watu wangu kuhariri video ama kuedit ama kuchorachora, basi nakwambia ni PC ambayo inakufiti vizuri kabisa, haswa wewe mwana coding pia inaweza kuingia vizuri kabisa na nzuri kwa ofisini kama unavyoiona, kwa sababu ni slim ama ni nyembamba, lakini pia ni ndogo kwa sababu unaweza ukaipata katika size mbili tu, size ya inchi 12 na size ya inchi 13. Kwa hiyo naweza nikakwambia kwenye upande wa size ubora umezingatiwa, ni ndogo tu kushinda hata daftari lako. Na ukija kwenye upande wa display hii jamani, hii display yake ni kali sana kwa sababu inatumia pixel sense. Ni moja ya display ambayo ni bora zaidi, yani ni bora kweli kweli. Kwa hiyo naweza nikakwambia hii ni moja ya PC ambayo unaenjoy sana ukiwa nayo. Na ukija kwenye upande wake wa chaji ndo unastarehe kabisa, kwa sababu hii ina uwezo wa kutunza chaji kwa muda wa masaa 10 mpaka 15, isipokuwa inategemea na ubora wa betri, lakini mara nyingi inakuwa ni kwenye masaa hayo. Kwa hiyo kwa wale watu wangu wa kazi nyingi na watu wangu ofisini, naweza nikakwambia ni PC ambayo ni nzuri sana sana sana. Na ukija kwenye upande wake wa ndani, mara nyingi inakuja na hard disk ya 1 terabyte, RAM yake inaanzia 4 mpaka 32 unaweza ukapata. Kuja kwenye upande wa processor inaanzia kwenye 2.5 na kuendelea. Lakini kuja kwenye upande wa generation zipo nyingi kabisa, mpaka generation kama hii ambayo unaona hapa ni generation ya 7. Lakini vile vile kuja kwenye upande wa Core i ziko mpaka Core i7 unaweza ukapata vizuri kabisa, inategemea na toleo na mwaka vile vile. Lakini ukija kwenye upande wa ubaya wa hizi PC kwa sehemu moja ni kwamba hizi unaponunua hii PC kwanza keyboard yake unanunua mbali, mara nyingi inakuwa ni hivyo, ukinunua mpya keyboard yake ni mbali, na ukihitaji kununua peni yake pia basi utauziwa mbali. Kwa maana hiyo ukinunua basi unatakiwa ufahamu kwamba unaweza kununua hii PC kama PC tupu. Lakini pia ukija kwenye upande wa gharama hizi jamani ni bei ghali sana kulinganisha na PC za kawaida, lakini bado inaweza nikakwambia ni PC nzuri ndogo na unaweza kubeba popote pale na iko simple kama unavyoiona. Kwa hiyo kwa leo ni hayo, tukutane katika video nyingine. Usisahau kubonyeza neno subscribe kwa video nyingine zaidi.